Na mpenzi mtazamaji wa TBC1, huyo alikuwa mkurugenzi wa uchaguzi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi Bwana Ramadhan Kailima akitoa ufafanuzi kuhusu hukumu iliyotolewa kwa mbunge wa jimbo la Kilombero Bwana Peter Lijualikali. Sasa tuendelee na taarifa yetu ya habari na tunaangazia sasa miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo makamu wa rais wa Mama Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa wakazi wa Zanzibar kumuenzi kwa vitendo muasisi wa mapinduzi hayo hayati Abeid Amani Karume kwa kuboresha makazi visiwani humo. Makamu wa Rais ametoa wito huo mara baada ya kuweka jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa nyumba za makazi Mbweni, na kuongeza kuwa wakati wa uhai wake Mzee Karume alihakikisha kuna kuwepo kwa makazi bora kwa kujenga nyumba za kisasa mara baada ya mapinduzi. Rukia Mtupila ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Zanzibar.
Mradi wa ujenzi wa nyumba za makazi unaojengwa na mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF umewekewa jiwe la msingi na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, na ameeleza hatua hiyo ni ishara ya kumuenzi muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar hayati Abeid Amani Karume ambaye alijitoa kwa ajili ya kuwakomboa Wazanzibari kwa kuwa na makazi bora.
Mzee huyo alifanikiwa kujenga nyumba nyingi za maendeleo katika maeneo mbalimbali ya mjini na mashamba. Sote ni mashuhuda wa haya, kwani tunaziona nyumba za ghorofa sehemu ambazo hatukuwaza hata siku moja huko nyuma kwamba ghorofa ingesimama pale Mpapa Bambi, ghorofa ingesimama Gamba kule kaskazini au kwetu Makunduchi.
Pia makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameutaka mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar kutumia fursa za uwekezaji zilizopo Tanzania bara ili kukuza mapato ya mfuko huo.
Na safari ya Dodoma inahitaji miundombinu mingi ikiwemo nyumba na mambo mengine kadhaa. Kwa hiyo ni vizuri mkichukua nafasi hii pamoja na mifuko ya hifadhi za jamii iliyoko kule Tanzania bara mkafanya ubia na kuwekeza kule Dodoma ili kukuza mtiririko wa mali za ZSSF.
Mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar Abdul Wakil Haji Hafidh amesema mradi huo utakapokamilika utatoa huduma mbalimbali zikiwemo maduka makubwa, kumbi za kisasa za mikutano na michezo ya watoto.
Ni makazi hapa watakaa watu wasiopungua 1000 na zaidi. Watu hawa watasaidia mpaka maeneo haya ya sehemu hii kuimarika na kuendelea zaidi, mabarabara kupanuliwa.
Awamu ya kwanza ya mradi wa nyumba za makazi unatarajiwa kukamilika mwezi Aprili mwaka huu na utakuwa na nyumba 70. Rukia Mpula, TBC, Zanzibar.